Ikiwa leo ni Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa kwanza 2026. Kuna baadhi ya mechi ambazo huenda zinaweza zikatoa option fulani, lakini pia kuna vitu ambavyo nimekuja kukuelekeza hapa vitaweza kukusaidia katika uchambuzi wako hata kama mechi hizi utakuwa umezikosa. Kitu cha kwanza, siku zote usije ukaweka option moja kwenye ligi moja. Alafu cha pili, ligi moja haliwezi kufanana matokeo siku tofauti. Mfano leo hii England kukatoa magoli, kesho usitarajie ama atapocheza tena usitarajie tena kunaweza katoa magoli, inaweza zikatoa mechi chache. Lakini pia kwa mfano tu hapo juzi ninaweza nikarudi, hii ni tarehe 4, ninaweza nikarudi hapa, ilikuwa tarehe 1, umeona hapa kulikuwa na matokeo fulani, sare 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 sare. Sasa leo ni jibu rahisi sana ambao unaweza kupata. Unachohitajika kuzingatia ni kwamba haya matokeo hayawezi kujirudia tena leo, yani hayawezi, na hichi ndicho kitu ambacho kinaweza kikakufelisha. Kwa hiyo wakati unafanya uchambuzi hakikisha usifananishe matokeo na mechi zilizopita. Sasa leo kitu cha kufanya, kama Man City anacheza utaweka over, kama Liverpool anacheza utaweka over, kama labda Tottenham au Brentford anacheza utaweka over, kama Sunderland unaweza kuweka over, au leo akicheza Sunderland na nani unaweza kuweka over, nani ashinde yoyote, ashinde yoyote, ashinde yoyote. Hayo ndiyo matokeo ambayo leo unaweza kuyapata. Kwa hiyo jibu lake ni rahisi tu, tukienda kwenye tarehe 4. Okay, hapa nimeingia tarehe 3, tarehe 4 ambapo ni hapa. Jibu lake ni rahisi sana. Ukiingia kwenye Premier League hapa, unachohitajika tufanya mechi hii utaweka over Manchester City, tunakumbuka liwepo, utaweka over. Lakini pia mechi ya Liverpool unaweza ukaweka over Fulham na Liverpool over 2, yani inamaanisha over 2.5, over 2.5 unaweza ukaweka. Kwa hiyo hata ukiweka over 1 over 1 bado utakuwa upo kwenye kipengele kizuri zaidi. Lakini pia tunaweza tukaona mwingine ambaye anaweza kaingia kwenye listi ya over ni Tottenham na Sunderland pia, listi ya over inaweza ikaingia. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyohitajika kuchambua, na hata ukiingia kwenye head to head mfano ya Manchester City na Chelsea hapa unaweza tukaangalia, unaweza bila bila, unaona 2-2 Chelsea na Bournemouth hapa walitoka 3-1. Kwa hiyo mechi hii ina asilimia kubwa kutoa magoli, umeona. Kwa hiyo hapo utafanya tu kitu kimoja, Tottenham na Sunderland, tena Sunderland anaweza karuhusu goli, utaweka over 1.5 hii hapo. Liverpool, Fulham na Liverpool unaweza kuomba goli 2 na hii nayo, unaona. Kwa hiyo ni very easy mechi ya Manchester City na Chelsea kuomba goli 3. Kwa hiyo utakuwa na odi 2.409. Na kama utahitaji kodi ya huu mkeka basi nakutumia hapa. Kodi yake ni 55TEU, 55TEU. Hakikisha una subscribe katika chaneli yetu, lakini pia unakuwa na akaunti ya Paripesa. Hii ni Paripesa na hii ni application yake. Ingia tu Google, andika Paripesa, fungua akaunti kwa kuweka promo code RAMA50, upokee bonus hadi 130% utapoweka pesa kwa mara ya kwanza. Kuandika Paripesa hapo hapo utakutana na wanakuambia download application. Kwa hiyo uta download application na kuweza kupata mikeka ambayo nitakuwa natuma katika chaneli hii. Lakini pia naona mechi ya Manchester City siku ya kutoa kona. Kwa hiyo leo hii unaweza pia ukaweka kona, ni option nzuri ambayo inaweza ikakupa pia pesa. Umeona ya vitu kama hivyo hapo. Lakini pia unaweza ukajiunga na group la WhatsApp, link ipo chini ya video hapo. Moja kwa moja utapata mikeka nikiwa natuma inapopatikana. Asanteni sana.